Ya jamii. Kwa kuanza basi nianze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema naibu spika azua tafrani bungeni. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari nyingine inasema CAG afichua uozo wa bodi na mashirika 50. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema bodi TIC katikati ya JK na Magufuli. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 kwa undani zaidi. Kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi kuna habari inayotoka ukurasa wa kwanza inasema wabunge wampinga Ndugai kubadili kamati na bodi TIC katikati ya Kikwete na Magufuli. Na kuna habari nyingine inasema madini yanapoteza bilioni 6 kila mwaka. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha wanafunzi wa shule ya msingi Msasani jijini Dar es Salaam wakirejea nyumbani baada ya kuruhusiwa kutokana na baadhi ya madarasa shuleni hapo kufurika maji ya mvua zilizonyesha jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Mwananchi, kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Magufuli amtumbua aliyesusa milioni 180. Habari hii inaendelea ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema bungeni kama sinema, Msigwa atishia kutaja mawaziri wanaomponda Magufuli kwenye chai. Habari hii inapatikana ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Na kuna habari nyingine inasema mvua za tesa wakazi wa Dar. Habari hii inapatikana huko ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inasema Tanzania Russia kushirikiana katika kilimo, gesi na mafuta. Zitto sasa ataka bunge kuchunguza ufisadi wa mabilioni ya Uingereza. Habari nyingine inasema wadau wa habari kutoa tamko zito bungeni kuzuiwa kurushwa live. Na kuna habari nyingine inayosema wananchi wapinga gazeti kufungiwa bila mahakama. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Na habari picha hapa inaonyesha mkazi wa Dar es Salaam akipita kwa tabu katika barabara ya Umoja wa Mataifa baada ya maji kutuama kutokana na mvua iliyonyesha jana, kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Nipashe, kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa inasema JK amponza bosi wa TAC, atumbuliwa kwa kutochukua mishahara ya miaka 3. Habari hii inaendelea huko ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na kuna habari nyingine inasema UKAWA wamgomea Ndugai, waapa kutoshiriki chaguzi za kamati. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Na kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema Padri Kasala ateuliwa kuwa askofu wa Geita, serikali yatupiwa mpira kunusuru bandari. Na kuna habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema zomea zomea tena bungeni. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Na habari picha inaonyesha jiji la Dar es Salaam na viunga vyake limekuwa katika hali tete kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, kama inavyoonyesha pichani, magari na watu wakipita kwa shida katika baadhi ya barabara ambazo zimefurika maji, kama unavyoweza kuona hapa mpenzi mtazamaji. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Tanzania Daima, kwa upande wa gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania, habari kubwa inasema walimu vihio waongezeka nchini, asema CAG. Sekondari kulikuwa na walimu vihio 963 mwaka 2014 hadi 2108 mwaka jana. Hakuna mpango wa mafunzo kwa walimu hao tangu mwaka 2012. Pia CAG asema kituo cha mabasi DART Jangwani da ni jipu. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari nyingine inasema mafuriko ya ua watano ya athiri 13,000 Morogoro. Habari hii inaendelea pia ukurasa wa pili. Na kuna habari nyingine inasema Magufuli amtumbua mkurugenzi mkuu TAC. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema spika apangua tena kamati za bunge, serikali ipo tayari kufikisha bungeni mikataba. Rais Magufuli amtumbua mkurugenzi mkuu TAC. Ngoja nikupe undani wa habari hii maanake imeonekana ipo katika magazeti mengi hii leo. Rais John Magufuli ameteua uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania, yani TAC, Juliet Kairuki kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutokuchukua mshahara wake tangu alipoteuliwa mwaka 2013. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Na kwa upande wa habari picha Inaonyesha magari yakipata shida kwenye barabara ya Muhimbili iliyotuama maji yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Habari Leo, kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasema JPM amtumbua bosi uwekezaji. Ni mkurugenzi mtendaji TAC afanye kazi miaka 3 bila kuchukua mshahara wa serikali. Aliajiriwa tangu Aprili 2013, aibua mjadala. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na kuna habari inasema Daya elea shughuli za simama. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili la Majira kuna habari inasema Sumatra yapanga ruti mpya kupitia daraja la Nyerere. Profesa Muhongo kuzindua programu mpya ya shahada. Na habari nyingine inasema treni ya kati kuanza safari tena kesho kutwa. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Na habari picha hapa inaonyesha baadhi ya magari yaliyoegeshwa katika eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam yakiwa juu ya maji yaliyofurika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema kivumbi cha mkuta bosi TAC. Pamoja na mambo mengine, hatua hiyo imechukuliwa baada ya rais kupata taarifa kwamba Juliet amekuwa hachukui mshahara wa serikali tangu alipoajiriwa Aprili 2013. Habari nyingine inasema mabilioni ya madini yachotwa kiaina, fedha za kigeni zaishia ughaibuni. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine inasema Sumaye jitambue, Ole Sendeka asema Ole Sendeka. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru kuna habari inayosema DC Hapi anasa watumishi hewa zaidi Kinondoni, vipaza sauti vya bunge vya Goma, safari za treni ya bara kuanza da. Na habari nyingine inasema Dr. Magufuli mgeni rasmi Mei Mosi Dodoma. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Na habari picha inaonyesha hapa makamu wa rais Bi Samia Suluhu Hassan akiangalia bidhaa mbalimbali baada ya kufungua mkutano wa wanawake wajasiriamali katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na kwa kumalizia na gazeti la Jambo Leo kwa upande wa habari za kitaifa, mishahara ya mtumbua mkurugenzi wa TAC. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya jamii. Vipaza sauti vya ahirisha bunge, Sumaye atoa masharti matatu kurejea CCM. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya watu. Kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili, vipaza sauti vya ahirisha bunge, Mbarawa ateua kaimu mkurugenzi TCRA. Na habari nyingine anasema hatuna taarifa Kenya kufukuza madereva, yasema serikali. Sumaye atoa masharti matatu kurejea CCM. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo. Na kwa upande wa habari picha hapa inaonyesha mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akilalamikia bungeni mjini Dodoma jana kuhusu kitendo cha serikali kupiga marufuku vituo vya televisheni kutoonyesha moja kwa moja matukio ya bunge kama unavyoweza kuona hapa katika picha.